Wamefanya kazi kubwa ya kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vyetu mbalimbali na kujiandikisha, na wametutoa kwenye 8% tuliyokuwa nayo na kupanda kwenda kwenye 65.3%. Pamoja na changamoto za mvua, pamoja na changamoto za zoezi kuanza kipindi wafanyakazi na wakazi wengi wa Dar es Salaam wakiwa wanajishughulisha na shughuli zao za kiuchumi, lakini imenipa faraja jana tukiwa na 65.3% kutoka kwenye 8%. Kwa haya ni mafanikio yetu makubwa sana, na Watanzania wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam lazima wajipongeze kwa mwamko mzuri wa kujitokeza na kujiandikisha kwenye daftari la kuwachagua viongozi wetu wa serikali ya mitaa na wajumbe wake katika mitaa tuliokuwa nao takriban 500 karibia na 70 ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Jambo la pili ni wasii, kwa mwitikio huu mkubwa, kila mmoja wetu aliyekwisha kujiandikisha amtafute mtu mmoja tu. Kila aliyekwisha kujiandikisha amtafute mtu mmoja tu katika idadi ya siku zilizoongezeka kuanzia leo siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi, shawishi mtu mmoja tu akajiandikishe. Maana yake na wewe utakuwa sehemu ya maendeleo katika mitaa yetu, kwani utakuwa umeongeza nguvu na kasi ya kuwapelekea watu waweze kutimiza lengo waliokuwa nalo. Kwa sisi katika pongezi zetu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaendelea kuwasihi na wao waendeleze chachu hiyo hiyo ya kushawishi ndugu zetu wengine wajitokeze zaidi, ili hizi siku tulizopewa tupate kuzitendea haki kwa kuhakikisha kwamba kila aliye na sifa amepata nafasi ya kujiandikisha. Matumaini yangu ya kwamba leo asilimia itapanda zaidi, kesho itaongezeka zaidi, na itakapofika siku ya Alhamisi Dar es Salaam tutaibuka kidedea kwa kuwa mkoa wa kwanza unaoongoza kwa watu wengi waliojiandikisha katika daftari la kupiga kura kwenye serikali zetu za mitaa. Na ushindi huu tunaousema utakuwa ni ushindi wa wana Dar es Salaam wote. Kwa nakusihi wana Dar es Salaam mjisikie kuwa sehemu ya mchango wa watu kujiandikisha ili tupate viongozi sahihi. La tatu, ni muhimu tukaelewa ya kwamba vitambulisho tulivyo navyo, vile tulivyovitumia kwenye kupiga kura kumchagua mbunge na diwani, sivyo tunavyovitumia kumchagua mwenyekiti wa mtaa. Hii ndio imekuwa confusion ya watu wengi, na sio jambo la mdololo wa kisiasa. Mimi nasema sio jambo la mdololo wa kisiasa, ni jambo tu la watu kuelewa ya kwamba kitambulisho cha NIDA kina matumizi yake, kitambulisho cha mpiga kura kumpata diwani na mbunge na rais katika serikali kuu inayotegemewa kufanyika 2020 kina utaratibu wake. Hiki tunachokifanya sasa ni kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa mtaa. Kwa watu wengi kumekuwa na confusion, ndio maana mwingine anamkuta sema ameshajiandikisha, na kweli amejiandikisha, lakini kajiandikisha kwenye kile kitambulisho cha kumpigia kura mbunge na diwani na rais, hajajiandikisha kwenye daftari la kumpata kiongozi wake wa ngazi ya mtaa. Kwa hili jambo limekuwa linaleta watu kuchelewa chelewa, watu kusita, na kama changamoto ya pili niliyosema kwamba hali ya mvua. Changamoto ya tatu, mji wetu huu kimaumbile ni wa wakazi wengi wanaochakalika kuanzia saa 10. Wengine wanaamka asubuhi sana kwenda Kariakoo kuchukua bidhaa, wengine ndio hivyo anatoka Mbagala anakuja kuuza Tegeta. Kwa unakuta zile siku za kazi ilikuwa ni ngumu watu wote kuweza kujiandikisha. Na ikumbukwe, unajiandikisha kwenye mtaa unaoishi. Wakazi wengi wa Dar es Salaam, wengi wao hata hajui nyumba ya tatu ya nne nani anakaa, kwa sababu anaamka asubuhi na mapema, anadamka anaenda kukimbia kufanya shughuli zake za kiuchumi, jambo ambalo linaruhusiwa kabisa katika mstakabali mzima wa kujenga familia na taifa letu katika uchumi. Kwa sababu zetu hizi nne, naomba tuzielewe vizuri. Nimesema sababu ya kwanza iliyochelewesha tusifanye vizuri ni mvua. Sababu ya pili, katika jiji letu la Dar es Salaam wakazi wote wanakimbizana, wana kazi za kufanya zinawapelekea wanatoka alfajiri na mapema, wanarudi nyumbani jioni na vituo vimeshafungwa. Sababu ya tatu ni huu mchanganyiko au mkanganyiko wa kwamba ninacho kitambulisho cha mpiga kura, Mimi tayari nishajiandikisha. Kumbe kile kitambulisho kinatumika kwa ajili ya uchaguzi mkuu, sio uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini zaidi ya yote, hatua tuliyofikia hii inatoa matumaini makubwa sana ya kwamba Dar es Salaam tumefanya vizuri, na tujipongeze wakazi wote wa Dar es Salaam. Na sasa ni wasii kila mmoja wetu ahakikishe amemshawishi, amemweleza mwenzake kuona umuhimu wa kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kuhakikisha tunapata viongozi wazuri. Ile ya nne nitaka kuisema, watu wanaweza kutokuelewa vizuri, ni kwamba Dar es Salaam hii kila mtu anamjua kiongozi mkubwa. Wengi hawajui umuhimu wa mwenyekiti wa mtaa.